Leo tutaendelea na operations with algebra na tutaangalia multiplication and division of algebraic expressions, kuzidisha na kugawa hizi expressions za algebra. Sasa kama tulivyofanya wakati tunajumlisha na kutoa, tulisema properties au namna tunavyofanya yale mahesabu ni vile vile kama tulivyokuwa tunafanya kwenye namba za kawaida, isipokuwa tu hapa tunakuwa tunatumia herufi. Kwa ni hivyo hivyo kwenye multiplication na division ni vile vile tunagawa na kuzidisha vile vile, isipokuwa sasa hivi tunadili na herufi. Kwa hiyo kuna mambo kidogo ndo yanabadilika, lakini tabia kiujumla ziko vile vile. Sasa tukianza na kuzidisha, tujikumbushie mambo machache ambayo tulishaona huko nyuma wakati tunasoma numbers, sasa kwenye operation in numbers nadhani tuliongelea hizi properties za namba, sifa za namba ukiwa unafanya mahesabu mbalimbali, na wakati unazidisha kuna hii associative property, property ya kuhusisha namba. Sasa tuliongelea kwamba mfano hii inakuwaje? Ni mfano tukichukua 4 mara 7. 4 mara 7 unaweza ukaiassociate, itakuwa ni sawa sana 7 mara 4. Kwa hiyo hii ndio property ya association, kwamba hizi namba zinakuwa zinabadilika, lakini haiathiri maana, thamani yake itakuja kuwa ni ile ile ukija kusolve. Kwa kwenye algebra nao pia ukiwa unazidisha hii property iko pale pale. Tunasema kwamba ukiwa unazidisha labda herufi m ukizidisha kwa n, hii itakuwa ni sawa sana mtu akikuandikia hiyo, haijabadilisha kitu. Kwa hiyo hii sifa bado iko pale pale. Na kitu chengine cha kujua ni kwamba hii multiplication sign, alama ya kuzidisha, inaweza ikawa dropped, ikadondoshwa. Drop ni kudondosha, kwa hiyo unaweza ukaiacha, ndo maana yake. Kwa hiyo mkae mkijua kuwa ukiwa unatumia kwenye algebra, lakini hii sio kwenye numbers. Kawaida kwenye algebra kama una herufi, mfano hiyo hii hapa juu m times n, tumesema hapo kuna m na n na n na m. Hii unaweza ukaandika kuwa ni m times n ikawa sawa sana m n, ile alama ya kuzidisha ikaondoka. Ukiona hivi herufi zimekaa hivi, au ukiona kitu kimekaa labda ab au a b c, hii inamaanisha hii ni sawa sana a ukizidisha b ukizidisha c, ndio jibu lake hilo. Kwa multiplication sign ile inaweza ikawa dropped. Na hivyo basi tukirudi kwenye hii associative property hapo mwanzo ya mn ni sawa sana n times n, ngoja nitoe hii, itakuwa m times n ni sawa sana n times m. Kwa hiyo inamaanisha mn ni sawa sana nm. Zote hizi maana yake ni sawa. Ukiona huyu mmoja kamtangulia mwenzake, usichanganyikiwe, herufi yote inaweza ikamtangulia mwenzake kwenye kuzidisha. Lakini kwenye namba kawaida ukiandika hivi 4 mara 7 ni sawa sawa na 47, ukatoa hii inakuwa umekosea, hii sio sahihi. Kwa hiyo hii haipo, hii ipo kwenye algebra peke yake, huyu ni sawa. Kwa hiyo ndo sifa ya pili. Kitu kingine cha kukumbushia ni distributive property ambayo hii tulishaiona, property ya kugawia namba katika kila kitu. Kwa mfano, alafu nimekosea, ni property hii haipo hapa, nimeshairekebisha hiyo. Kwa hiyo tuangalie mfano. Mfano tukisema a times mabano b plus c, hii inaweza ikatoka. Kwa hiyo itakuwa ni a kwenye mabano ni b plus c. Sasa distributive property ni kwamba hii a tunatakiwa tuzidishe kwenye kila kitu kilichokuwa ndani ya haya mabano. Kwa hiyo tunaizidisha kwenye zote, kwa b na kwa c. Kwa hiyo hii itakuja kuwa ni sawa sana a tukizidisha kwa b sawa Jumlisha a tukizidisha kwa c. Kwa hiyo a tumemdistribute kwa wote, kwa b na kwa c. Hiyo ndio distributive property. Sana sana iko kwenye mabano. Sasa tuangalie baadhi ya mifano. No, lakini kabla ya kuangalia mifano tuangalie sifa ya mwisho ambayo hiyo huwa inatokana na hii property ya distributive. Kwa hapa tulipofikia, inamaanisha kuwa namba ukiwa unazidisha kwa algebraic expression, basi ile namba inatakiwa izidishwe kwa kila herufi kwenye ile expression. Mfano hapa expression, ngoja niandike kwa mfano, tukiwa na 3 tunatakiwa tuzidishe, sawa, 3 tukimzidisha kwenye 2a plus 4b, sawa. Huyu 3 ata multiply each term kwenye ile algebraic expression yetu ambayo ndio hii hapa. Kwa ndio hicho nilichokuwa nataka kukumbushia au kuelezea kutokana na hiyo distributive property. Sasa tuangalie baadhi ya mifano ya kuzidisha na kugawa. Mfano wetu wa kwanza huu hapa, tunaambiwa tu multiply 5a plus 2b minus 7c by 4, tunazidisha kwa 4. Kwa hiyo tutakavyoifanya itakuwa ni solution itakuwa ni hii sawa sana kuandika hii ni sawa sana 4 tunazidisha kwenye expression yetu ya 5a plus 2b minus 7c, na kama tulivyoongelea hapo mwanzo kuwa hii namba sasa itazidishwa kwenye expression yote. Kwa hiyo utaizidisha kwenye 5, utaizidisha kwenye 2, utaizidisha kwenye 7. Kwa hii itakuja kuwa ni sawa sawa na, tunaanza tukizidisha 4 kwa 5 ni 20a, tukizidisha 4 kwa 2 ni nini, iko kwenye positive sign itakuwa ni 8, 8b, alafu tuna minus 4 kwa 7 ambayo inakuwa ni 28 c. Kwa hiyo ndio inakuwa jibu letu ili hapa, piga mstari. Tuangalie mfano mwingine. Mfano wetu wa pili ni huu hapa, tunaambiwa to rewrite the following without brackets, tuandike hii yaliyofuatia bila mabano. Kwa tukiambiwa tuandike bila mabano, tushajua tuifanye moja kwa moja. Hii itakuja kuwa ni sawa sana, tulisema alama hii ikiwa kwenye expressions kama hii ya kwenye mabano, inamaanisha hii tunaizidisha kwa expression yote. Kwa hiyo tutazidisha kwa zote hizo humu ndani. Kwa hiyo itakuja kuwa ni sawa sana negative 5a sawa negative tukizidisha kwa m, alafu tutajumlisha negative 5a tukizidisha kwa 2m, tutajumlisha negative 5a minus tukizidisha kwa negative 2 sawa. Kwa hiyo hiyo ndio iko hivyo, tumechukua ile 5a tumezidisha kwa terms zote mle ndani, na hii jibu litakaloendelea kutupa hapa itakuwa ni 5, tukichukua 5 kwa m, yani kila moja tutaifanya kivyake vyake. Kwa hiyo negative 5a tukizidisha kwa m, tushaangalia hapo juu namna ya kuzidisha, hii itakuja kutupa negative 5am. Tunatoa tu ile alama ya, kwa sababu hizi ni herufi mbili. Hii itakuwa tunajumlisha negative 5a na 2n, tutazidisha hizi coefficients na hizi pia. Kwa hiyo itakuja kuwa ni negative 10 Si ndio? Negative na positive tulisema zikikutana, kwa sababu hapa kuna positive 2. Tulishasoma hiyo nyuma, inakuwa ni negative jibu lake. Kwa hiyo itakuwa ni negative 10 a n. Alafu hapa tutajumlisha negative 5a na negative 2, negative sign na negative sign zikikutana ni positive, tulishasoma hiyo. 5 ukizidisha kwa 2 ni 10. Kwa tutakuwa na 10 a. Na hapa ni kuna positive na negative hapa ambayo itatupa ni negative. Kwa hiyo jibu litakuja kuwa ni minus 10 jumlisha 10a. Hilo ndio jibu letu hilo kwenye swali hili hapa. Sasa tufanye mfano mmoja wa kugawa, kwa sababu kwenye kugawa sifa nyingi nazo zinafanana hivi hivi, kwa ile namba unayogawa na unaigawia kwenye expression yote. Kwa hiyo tuangalie tu kwa mfano. Kwa tuna mfano huo, tunaambiwa to divide 4ax plus 6ay minus 10az by 2a. Tunagawa kwa 2a. Sasa kama nilivyowaambia, sifa nyingine zinabaki vile vile kwamba hii 2a ndio term yetu tutaigawa kwenye hii yote. Lakini kuna kitu kimoja tu kipya cha kujifunza hapa kwamba ukiwa na herufi zinafanana afu ukazigawa, basi jibu linakuwa ni moja. Mfano ukiwa na b ukagawa kwa b, hii ni sawa sawa na moja. Yaani sawa sawa na b ugawe kwa b. Tulishaangalia division kwenye fraction inawekwa hivi. Kwa hii na hii zinakata, inakuwa ni moja chini ya moja ambayo sawa sawa na moja. Kwa hiyo herufi zikiwa zinafanana ukizigawa jibu linakuwa ni moja. Hiyo itatusaidia kwenye kufanya hili swali kwa sababu hapa tunagawa term yenye a a a a kwa a. Kwa tuanze kulifanya hili kama kawaida tulivyosema kwamba hii itakuwa ni sawa sawa na tukisema 4ax plus 6ay, peni yangu leo inagoma goma kweli, nitasamea, minus 10az ukigawa kwa 2a. Kwa tukigawa kwa 2a tunagawa kwenye zote z4ax, tunagawa kwenye 6ay na 10az, hii 2a. Kwa hii ni sawa sana kusema, kama mnakumbuka tulikuwa tunasoma kwenye fractions, ni sawa sana 4ax plus 6ay minus 10az ni z tukigawa kwa 2a. Kwa hiyo 2a tutaigawa kwenye zote. Hii itakuwa ni 4ax tugawe kwa 2a jumlisha 6ay tugawe kwa 2a minus 10az tugawe kwa 2a. A hizi tumesema zitakuwa ni moja, zinakufa, inakuwa ni moja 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 moja. Kwa hapo tutakuwa na, tufute huku juu, sio kufuta actually, nimeifanya imekuwa ndogo. Kwa hiyo hii itakuja kuwa ni sawasawa na 4a chini ya 2x jumlisha 6y chini ya 2 toa 10z chini ya 2, ambayo itakuwa tunagawa tu 4 kwa 2 itabaki 2x jumlisha 3y, 6 tumegawa kwa 2 tunatoa 5z. Hilo ndio jibu letu. Kwa hivyo ndio tunavyofanya division kwenye hii algebra, kuwa ile namba unaigawa kwa term nzima na zile ambazo zinafanana a na a kama huku zinakuwa zinakufa. Tutaendelea kwenye video ijayo, tutaangalia kitu kinachofuata, na hizi ni equations in one unknown. Asanteni.